492.
Cases tested positive for COVID-19. Of the 60, 52 were students, 6 teachers, and 2 were support staff.
Na uchaguzi nchini Marekani unaendelea huku utafiti wa hivi karibuni ukionyesha Joe Biden anaongoza.
Na wabunge na maseneta wanaunga mkono kura ya maoni wanasisitiza hawatokubali mabadiliko kufanyiwa katika ripoti ya BBI. Badala yake wanawataka wanaoshinikiza mageuzi hayo kukubali ripoti hiyo ilivyo au wawe tayari kwa kivumbi. Na kama anavyotuarifu Elizabeth Mutuku, msimamo huu mkali sasa unaashiria mwanzo wa kampeni kali baina ya wanaounga mkono na wanaoipinga.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kuidhinisha kuanza kampeni za kuipigia debe ripoti ya BBI na mwisho wake kufanyika kura ya maoni, wanaoshabikia ripoti hii na wanaoipinga wanajiandaa kumenyana uwanjani. Kiongozi wa wachache bungeni John Mbadi anasema baada ya mkao wa Naivasha hiyo jana, hakuna muda wa kupoteza na wanaanza safari ya kubadili katiba ya mwaka 2010 mara moja.
A decision as leadership that the meeting that we are going to first have is with those MPs who are supporting the process, so that we agree on the roadmap, because we are pressed of time. There's no time literally to waste in terms of preparing for possible referendum, which must take place latest mid next year.
Mbadi aliye pia mbunge wa Suba Kusini akiwapuuza wanaopinga kuandaliwa kura ya maoni, anasema walikuwa na miaka miwili kutoa maoni yao na sasa meli imeng'oa nanga.
We're engaging in another process. The accusation then was that we were doing it because we were not satisfied with the draft. Now this draft was taken back to the people and largely discussed in terms of validation. Now you have produced a report, I mean final document, even with suggested legislations, you still want to put it out there again for further discussion. When will that discussion end?
Lakini seneta wa Nandi Samson Cherargei ambaye ni mwandani wa naibu rais William Ruto anasema iwapo maoni yao yatapuuzwa, wanasubiri ripoti hiyo kuwasilishwa bungeni na kuiangusha.
Naivasha retreat is not parliament. We are waiting for them at the floor of the house. Even the comma or the full stop they will bring from that meeting, will reject it ab initio. They will not have a space to discuss because there are so many members of parliament who never attended, not because of anything, but because they didn't see the interest, they didn't see the interest of Kenyans being taken into account.
Kulingana na ratiba, zoezi la kukusanya saini milioni 1 litaendelea hadi Disemba tarehe 10, kisha tume ya IEBC kuwa na siku 30 za kukagua saini hizo kabla ya kuelekezwa ripoti hiyo kwa mabunge ya kaunti kusaka uungwaji mkono wa mabunge ya kaunti 24 kati ya 47. Seneta wa Migori Ochilo Ayacko akisema wameridhishwa na iliyomo ndani ya BBI na kibarua kwao ni kuifanikisha kura ya maoni nchini.
Now is an elective post designed exclusively for an individual or for individuals. It's an elective post. Any Kenyan, including the hustlers, if there are some people who are called hustlers, can run for that office and win it.
Wakenya wanatarajiwa kuipigia kura ripoti hii kati ya mwezi Aprili na Juni mwakani, na inasubiri Ruto na wandani wake watabadili misimamo au la. Ripoti ya BBI ikiwa tayari inaelekea kwa mwananchi, wale wanaoiunga mkono wanasisitiza kwamba haihitaji mabadiliko yoyote, huku wandani wake naibu rais William Ruto wakiwa tayari wanahisi kutengwa katika mchakato mzima. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.
Na huku Wizara ya Elimu nchini ikishikilia kuwa wanafunzi waliofungua shule wataendelea na masomo kama ilivyopangwa licha ya visa vya korona kuongezeka, jumla ya watu 60 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo katika shule ya upili ya wavulana ya Kolanya katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, baada ya vipimo 100 kufanya. Mwanahabari wetu Mike Kagongo na taarifa hiyo kwa kina.
Huku serikali ikipinga kulemewa kudhibiti ongezeko la visa vya korona nchini, imethibitishwa kuwa Kenya imeripoti vifo vingi zaidi katika kipindi cha wiki moja, kufikisha watu 100 waliofariki. Ongezeko la maambukizi halijawasaza wanafunzi wa shule mbalimbali nchini, Leo hii kukithibitishwa zaidi ya maambukizi 50 katika shule ya upili ya Kolanya iliyoko katika kaunti ya Busia. Gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amedokeza kuwa baada ya vipimo hivyo 100 vilivyofanywa siku chache zilizopita, watu 60 wamepatikana kuwa na korona, miongoni mwao wakiwa ni wanafunzi 52, walimu 6 na wafanyikazi wawili.
It was shocking to learn that out of the 100 tests carried out, 6 cases tested positive for COVID-19. Of the 60, 52 were students, 6 teachers, and 2 were support staff.
Ojaamong amesema kuwa 60 hao wametengwa katika chumba maalum shuleni humo, huku wahudumu wa afya wakipelekwa kuwahudumia. Aidha, ameongezea kuwa kaunti ya Busia kwa jumla imeripoti visa 1683 kutoka kwa vipimo 72,321, huku watu 10 wakipoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona.
Since the first case was diagnosed in April 2020, Busia has reported a total of 1,683 positive cases. In total, we have tested 72,321 people, and those who have tested, a total number of 1,901. Our isolation centers have handled a total of 2,016, most of whom have been discharged, leaving only 2. So far, 10 COVID-19 deaths have been confirmed.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyari amesema vifaa zaidi vimeagizwa ili kudhibiti maambukizi hayo, akitoa wito kwa wananchi kuendelea kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya.
Hamna haja wazazi kuanza kukimbia kule shuleni na kusema tupeleke watoto nyumbani. Kwa kufanya hivyo ni kusambaza maambukizi kwa jamii na kwa familia. Hivyo basi mtuachie hizi visa kama serikali, tushughulikie. Mara ya kwanza wapimwe na mara ya pili baada ya siku 10, 14 tuone kama virusi vimeisha kwa miili yao.
Kutoka kaunti ya Busia nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Kwingineko ni kwamba maambukizi ya virusi vya korona yameonekana kuongezeka siku baada ya nyingine, huku idadi ya juu zaidi ya visa 1395 ikirekodiwa mwezi uliokamilika wa Oktoba. Katika mwezi huo huo ndio baadhi ya wanafunzi walirejea shuleni huku wengine wakiathirika kutokana na janga hili.
Katika mwezi wa Oktoba uliokamilika siku tatu zilizopita, jumla ya visa 16,663 viliripotiwa, jumla ya vifo 285 na waliopona kwa jumla mwezi huo kuwa watu 12,051. Nayo idadi ya chini zaidi ya visa ni 22 na vilirekodiwa tarehe 5 mwezi huo, na idadi ya juu zaidi ya visa ni 1395 viliripotiwa tarehe 31. Kufuatia takwimu hizi, baadhi ya shule nchini zimelazimishwa kusitisha masomo yao na kufunga milango yao kufuatia maambukizi ya virusi hivi tangu kurejea kwa baadhi ya wanafunzi masomoni. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisisitiza kuwa wanafunzi wataendelea na masomo yao.
We are not thinking of closing the schools, we are thinking of going on with exams, and we are preparing for the exams right now.
Wakenya nao wameonekana kulegea upande wa kufuata masharti ya kudhibiti msambao wa korona. Masharti ya kuvaa barakoa hasa hauzingatiwi kikamilifu. Hafla za kisiasa katika sehemu mbalimbali nchini zikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga na naibu Rais William Ruto, zinazovutia hadhira ya maelfu ya Wakenya vimeendelea kushika kasi hata baada ya onyo la rais la kusitisha mikutano hizi kutolewa. Kufuatia haya, maambukizi kwa wastani mwezi huo uliopita umefikia visa 537 nao vifo kwa wastani visa 9. Hivi ni baadhi ya vipengee ambavyo vimesababisha kuwa na ongezeko la kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona kwa asilimia 11.7 katika mwezi wa Oktoba, mwezi unaohofiwa kuleta wimbi la pili la janga hili nchini. Nano Cloren, TV47.
Na katika habari nyinginezo ni kwamba vyumba vya kushughulikia wagonjwa mahututi katika hospitali za umma na za kibinafsi katika kaunti ya Uasin Gishu bado vimejaa. Maambukizi ya visa vya korona yakithibitishwa kuzidi 1200 na zaidi ya watu 30 kufariki kutokana na ugonjwa huo katika kaunti hiyo. Viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na naibu gavana Daniel Chemno na waziri wa afya Evelyn Rotich wametoa tahadhari kwa wakazi kuzingatia maagizo ili kuzuia msambao wa virusi.
Wakizungumza wakati wa kupokea vifaa vya kutoa hamasa kuhusu korona kutoka shirika la Center for Human Rights and Mediation,
Makofi mazuri kabisa.
viongozi hao wa Uasin Gishu wanasema idadi kubwa ya watu wametangamana vijijini bila kufahamu kwamba wameambukizwa virusi vya korona.
Mimi nazungumza zaidi juu ya middle age people na vijana. Hao ndio wanaeneza hii ugonjwa kwa wazazi. Kama unakaa Eldoret, wacha mambo ya kutembea nyumbani kila weekend, kila saa. Piga simu, salamia wazazi. Hii mambo ya kwenda pale na kumingle, we are killing our parents.
Viongozi hao wamekanusha ripoti kwamba zaidi ya wahudumu wa afya 100 katika kaunti hiyo wameambukizwa korona, wakisema wengi walio na ugonjwa huo waliambukizwa katika maeneo tofauti.
I would like to say that none has gotten infected while providing care. Most of them were away and then they came back while sick.
Here to receive our IEC material on COVID-19, and that's a gesture that the county is ready to work with other stakeholders.
Kwa muda mrefu sasa, wakazi wengi wamekuwa wakipuuza kutilia maanani maagizo ya kudhibiti msambao wa korona hadi pale ripoti ya takwimu ya tarehe 24 Oktoba iliyoonyesha kaunti ya Uasin Gishu kuongoza kwa idadi ya maambukizi 181.
Tusipojihadhari, tutaondoka kwa hii dunia haraka, kwa maana ugonjwa wa COVID unaenea sana katika Kenya na katika kaunti yetu, na hili kwa vile tumeregeza zile amri ambazo zimetolewa. Ukiona barabarani watu watatu wanapita, pikipiki moja inabeba abiria watatu.
Wengi hawakuwa na budi ila kuanza kutii maagizo hayo bila kushurutishwa. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukutana na magavana hapo kesho katika mkutano wa dharura ili kujadiliana kuhusu ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Zainab Mohamed, huenda mkutano huo ukapelekea kufungwa kwa nchi kutokana na kile kinachotajwa kama mchamko wa awamu ya pili ya maambukizi ya virusi vya korona nchini. Lakini je, ni nani wa kulaumiwa?
Tangu kulegezwa kwa kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona mnamo tarehe 28 mwezi Septemba na Rais Uhuru Kenyatta, maji yanaonekana kuzidi unga siku 36 baadaye. Kutoka idadi ndogo ya maambukizi ya virusi vya korona miezi ya Agosti na Septemba hadi mchamko wa awamu ya pili ya maambukizi ya virusi hivyo mwezi wa Oktoba kufikia sasa, huku kufungwa kwa nchi kukionekana kuwa suluhu ya pekee. Katika darubini yetu katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi, ni bayana wengi wa Wakenya hawavai barakoa, na iwapo wanavaa hawavai ipasavyo, ikiwemo walinda usalama ambao wana jukumu la kuhakikisha Wakenya wanafuata kanuni hizo ifaavyo. Je, Wakenya wana mapuuza au wamechoka na janga hili miezi 8 tangu kuanza kwake? Kwa upande mwingine, katika ulingo wa siasa, baada ya kuzinduliwa rasmi kwa ripoti ya BBI, wanasiasa wanaonekana wakiwa mbioni kuifanyia kampeni ripoti hiyo, mikutano ambayo haifuati kanuni za kudhibiti maambukizi zaidi kutokea. Wengi wanaohudhuria mikutano hiyo wakikosa kuweka umbali wa mita 1.5 wala kuvaa barakoa ipasavyo. Mikutano hii ikiendelezwa na wanasiasa mbalimbali akiwemo Rais Uhuru Kenyatta. Kufunguliwa kwa nchi takriban mwezi mmoja uliopita uliwapa Wakenya afueni, huku sekta mbalimbali Zilizokuwa zikikadiria hasara ya mamilioni ikijizatiti kurejesha hali ilivyokuwa hapo awali. Swali kuu sasa likisalia kuwa iwapo nchi itafungwa baada ya mkutano wa kesho, je, ni nani wa kulaumiwa? Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukutana na magavana kutoka kaunti zote 47 hapo kesho katika mkutano wa dharura utakaojadili mkabala utakaochukuliwa na nchi wakati ambapo Kenya inashuhudia awamu ya pili ya maambukizi ya virusi vya korona. Zainab Mohamed, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi tu, lakini nakusihi usiende mbali, kwani nitakaporejea tutakuletea taarifa nyinginezo.
Ups and downs, highs and lows, and celebrities are no exception.
Do you know I couldn't pay rent? Do you know there's a time I went 3 days without food? If you read my book, I ate Colgate for dinner.
On Coffee with Mbuvi, we get up close and personal.
Nilizaliwa hivyo. Yes, mi sijawahi ona.
We have candid conversations that are inspiring,
Na acha nikwambie, mtu amebarikiwa na mlikuwa nyote mko kwa line, mko kwa foleni. Huyu akibarikiwa si ametoka, bado foleni inasonga, wewe ni next.
humorous,
This is going to be the craziest interview ever.
and life-changing.
Success is value system and the legacy you leave.
Coffee with Mbuvi, every Sunday at 8 p.m., only on TV47. TV47 has put together a tailor-made weekend entertainment, fashion and shopping guide, targeted and themed day to ensure that our viewers are well guided on top entertainment joints, fashion stores and weekend shopping opportunities and special offers. The TV47 Entertainment, Fashion and Weekend Shopping Guide will be a weekly edition aired every Friday. This is intended to be a curtain raiser to the weekend for our viewers and create top-of-mind guide that offers visibility, consistency and awareness for maximum conversations on top weekend shopping offers and their locations, top entertainment and relaxation opportunities, top fashion, salons, spas and barbershops in town, shopping malls offers and activations. As a key stakeholder in this sector, we are inviting you to leverage on the platform to grow your sales by advertising your product and services to potential customers. Our advertising rates for this section are second to none, and so is the value that you will get from the fastest growing TV station in the region. For inquiries, please call 0712 047 047.
Mkate kweli ni Selekta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena toast zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selekta, Selekta, Selekta. Mkate ni Selekta.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuichagua na kuienzi runinga ya TV47. Kumbuka Kwamba leo ni siku ya kipindi cha elimu na walimu, akiwa mwenzangu kutoka studio ya Nairobi Andrine Kilemi yupo tayari kukupatia kipindi hicho. Nakumbuka kwamba unaweza kuungana nasi katika mjadala na taarifa hizi kupitia tovuti yetu www.tv47.co.ke ama katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni @TV47Kenya. Na tukiendelea ni kwamba mbunge wa Malindi Aisha Jumwa hii leo pamoja na mlinzi wake Geoffrey Otieno wamefika katika Mahakama Kuu ya Mombasa ili kupata mwelekeo wa ni lini vikao vya kesi inayowakabili ya mauaji vitaanza kusikilizwa. Awali hii leo asubuhi masaa kama ya saa 3 hivi, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake Geoffrey Okuto Otieno waliweza kufika hapa mahakamani na kuweza kupokea tarehe za kusikilizwa kwa vikao rasmi vya kesi dhidi yao. Kesi yenyewe wanakabiliwa nayo ni kesi ya mauaji ya mzee Gumbao Jola yaliyofanyika wakati wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ganda mwaka 2015 mwezi wa Oktoba. Walipowasili, Jaji Ann Ong'injo aliweza kutoa tarehe 2, 3 na 4 mwezi wa Februari mwaka ujao mwaka 2021 kuweza kuanza vikao rasmi vya kusikilizwa kwa kesi dhidi ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake Geoffrey Okuto Otieno. Kulingana na upande wa mshtakiwa waliweza kusema kwamba wana watu 30 wa kuweza kutoa ushahidi, mashahidi 30 takriban, ila Jaji Ann Ong'injo aliweza kusema kwamba kila siku ya kusikilizwa kwa vikao hivyo kumradhi, tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4 wataweza kupokea mashahidi wanne wanne peke yake. Kwa hiyo kwa jumla wataweza kupokea mashahidi 12 katika siku hizo tatu, na ifikiapo tarehe 4 basi Jaji Ann Ong'injo ataweza kutoa tarehe ya kufuatia vikao vinginevyo na kuweza kubaini mwelekeo wa kesi yenyewe. Kumbuka kwamba Aisha Jumwa pia anaweza kukabiliwa na kesi ya ufisadi dhidi yake ndio inayomkabili mbali na kesi hii ya mauaji ya mzee Gumbao Jola. Na tukiendelea ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta leo amepeana hati miliki za ardhi 10,000 kwa wakazi wa kaunti ya Samburu na wamiliki wa ploti katika eneo la Maralal. Vilevile magari 75 yalipeanwa kwa kaunti 7, kaunti hizi zikiwa ni Nakuru, Kitui, Isiolo, Laikipia, Narok, Baringo na Samburu. Linet Githua anaarifu.
Rais Uhuru Kenyatta leo amewakabidhi wakazi wa kaunti ya Samburu hati miliki 10,000. Vilevile, Rais Kenyatta alikabidhi Wizara ya Utalii na Wanyamapori hati miliki ya ekari 2,000 ambayo itatumika katika upanuzi wa hifadhi ya kitaifa ya Nairobi na hifadhi ya jiji la Nairobi.
Tunaendelea pia kuhakikisha ya kwamba hata mali ya kitaifa tunaipanua, misitu yetu ipate title deed yake, mbuga za wanyama za kitaifa zipate title zao. Na leo kwa mara ya kwanza kutoka hii mbuga ya wanyama inaitwa Nairobi National Park iundwe, badala ya kukata shamba, leo hii serikali inaongeza hiyo shamba na ndio tuweze kuhifadhi hiyo mbuga la wanyama, sio kwetu sisi, lakini pia kwa watoto wa watoto wetu.
Vilevile, magari 75 yalipewa kaunti 7 ambayo yatatumika kufanikisha huduma kwa haraka katika kaunti za Nakuru, Kitui, Isiolo, Laikipia, Narok, Baringo na Samburu. Rais Kenyatta alihimiza serikali za kaunti kuzipa kipaumbele bidhaa zinazotengenezewa nchini ili kubuni ajira kwa vijana.
Nilisema ya kwamba kama Wakenya tuko na jukumu la kuzalisha uchumi wetu na kuzalisha uchumi wetu. Tusiwe tunategemea ya kwamba kila kitu ambacho twafanya yatoka nje ya nchi yetu na wananchi wetu hawana kazi. Na tumeanza program ambayo kwa sasa tuna magari mengi ambayo sasa tunanunua na tunanunua kwa wale ambao wanaunda hizo gari hapa, wanaziassemble hapa, na ndio vijana wetu waweze kupata kazi.
Tangu programu ya ukabidhi wa hati miliki ilipozinduliwa mwaka wa 2013, Zaidi ya hati miliki milioni 5 zimekabidhiwa na Wakenya wengi wamefaidika pakubwa.
Sasa nimefurahi, hata nimeshukuru rais yetu siku ya leo. Hata kitu ya kwanza mimi nashukuru sana, mimi ni mjane, nimekujia title ya bwana yangu, ndio nafurahia sana. Nimeona hata rais yetu anahesabu wajane pamoja na watoto wa yatima.
Awamu ya pili ya ukabidhi wa hati miliki 5,000 unatarajiwa kufanyika mwisho wa mwezi wa Januari mwaka wa 2021.
Na wakazi wa Juja Farm sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya ujenzi wa barabara ya kutoka mjini Juja kwenda Juja Farm kuzinduliwa leo na katibu wa Wizara ya Barabara na Uchukuzi Paul Maringa na gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro. Kilomita 6 za barabara ndizo zitawekwa lami kwanza kati ya kilomita 35. Ujenzi huu ukigharimu shilingi milioni 600 na kuchukua muda wa miezi 6. Weru Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Ni afueni kwa wenyeji wa Juja Farm baada ya katibu wa Wizara ya Barabara na Uchukuzi Profesa Paul Maringa kuzindua ujenzi wa barabara ya kutoka mjini Juja kwenda Juja Farm. Ujenzi wa kwanza utakuwa ni wa kilomita 6 ambazo zitawekwa lami zikiwa ni kati ya kilomita 35. Ujenzi huu unanuia kutumia kima cha shilingi milioni 600.
We are here to launch an extension of the original 75 kilometers of a road from Gatundu to Juja. Because of the recognition that Juja cannot be the destination. The destination must be the connection to Garissa Road. And in the immediate short run, we have industries. There's an industry area that is growing up here in Juja Farm that must be supported. For that reason, we have enhanced the budget with the original budget of 3.3 billion to reach 3.9 billion. So we've enhanced it with 600 million shillings.
Maringa amesema barabara hii kwanza inalenga kufika maeneo yaliyo na viwanda na idadi kubwa ya watu, huku sehemu itakayosalia ikisemekana kutengewa fedha mwaka ujao.
Extensions basically are going 6 kilometers to the industries. There are some residential facilities around the Juja Farm and also some schools. And then we have another 1.2 kilometers going into the Jomo Kenyatta Industrial Park and the neighboring estates that also be covered.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kiambu Daktari James Nyoro amesema pindi tu ujenzi wa barabara hii utakapokamilika itapunguza msongamano wa magari katika mji wa Thika, kwani itakuwa ni njia ya mkato kwa wale wanaenda Garissa, kwani itatokea maeneo ya Muguga, eneo bunge la Thika.
This road is very important. This road is a bypass for the motorists who are going to Garissa. They don't have to pass through Thika town. If they pass through here, through Adi, they'll find their way through Muguga all the way to Garissa Road. So it's a very important road. So many settlements here. This is a commitment by His Excellency the President. So we've had a lot of commitments before. We have seen even tractors being brought and then later on removed. But I can assure you that from the mouth of the President, this is a dream come true.
Wenyeji walioshuhudia miaka ya mateso ya barabara katika eneo hili linalokuwa kwa kasi wamefurahia ujenzi huu wakisema utakuwa wa manufaa makubwa kwao.
Siku ya furaha kwetu kuona barabara yetu ikizinduliwa, kwa sababu imekuwa tumedanganywa, tumeongeleshwa, tukaambiwa leo lami inawekwa, lakini leo ninaona ni kama kuna matumaini.
Juu hii barabara yetu hapo kitambo imekuwa na shida mingi sana. By the way, hungeweza kubeba mtu kutoka Juja wakati kumenyesha umfikishe nyumbani kabla hujamwangusha mara mbili ama mara tatu.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Juja, jina langu ni Weru Mwangi.
Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba raia wa Marekani wanafanya uchaguzi kuamua ni nani atakayekuwa rais wa taifa hilo kati ya Donald Trump wa chama cha Republican na Joe Biden wa chama cha Democrats. Haya yanajiri wakati zaidi ya Wamarekani milioni 100 tayari wamepiga kura kupitia mfumo wa kura za mapema, akiwemo Trump na Biden katika kinyang'anyiro ambacho kinaonekana kuwa kikali zaidi katika miaka ya hivi karibuni. David Muthoka na maelezo zaidi.
Gentlemen, a lot of people have been waiting for
Dunia inasubiri kwa hamu kumjua atakayeibuka mshindi kati ya rais wa sasa wa Marekani Donald Trump anayewania kiti hicho kwa tikiti ya chama cha Republican na Joe Biden wa chama cha Democrats. Wawili hao wanatarajiwa kukabana koo vikali baada ya uchaguzi mkuu wa urais nchini Marekani kung'oa nanga saa chache zilizopita. Uchaguzi huo unaotarajiwa kuendelea hadi saa 2 jioni saa za wastani wa mashariki au saa 10 Asubuhi hiyo kesho saa za Afrika Mashariki umeorodheshwa kama mojawapo ya vinyang'anyiro vikali zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Marekani, na huku mamilioni ya wapiga kura wakitarajiwa kujitokeza kufanya uamuzi wa iwapo ni Trump ama Biden debeni. Takriban milioni 100 ya wapiga kura wengine waliripotiwa kupiga kura kupitia mifumo ya kura za mapema pamoja na barua pepe kabla ya leo, akiwemo Trump na Biden. Trump aliyepiga kura alipokuwa kwenye kampeni katika jimbo la Florida anatarajiwa kushuhudia safari ya upigaji kura katika ikulu, huku mwenzake Biden akitarajiwa kufuata mchakato wa upigaji kura katika jimbo la kuzaliwa la Delaware ambako vilevile aliipiga kura yake. Lakini tikiti ya dhahabu ya ikulu kwa Trump au Biden haitatoka moja kwa moja kutoka kwa wapiga kura, bali kwenye chuo cha uchaguzi almaarufu Electoral College kinachoshirikisha wajumbe wa majimbo yote 50 ya Marekani. Mshindi anatakiwa kupata kura angalau 270 au zaidi kutoka kwa chuo hicho chenye idadi ya wajumbe 538. Idadi ya wajumbe kwa kila jimbo hutegemea idadi ya wabunge kwa kila jimbo, huku mwaniaji anayepata kura nyingi katika uchaguzi wa kawaida kwa kila jimbo akikabidhiwa kura zote za wajumbe waliopo kwenye chuo hicho cha uchaguzi. Macho yote yameelekezewa majimbo ya Arizona, Florida, Iowa, Ohio na Pennsylvania almaarufu swing states, ambayo yanatarajiwa kuwa muhimu katika kuamua mshindi wa kura hizo.
The fact is, I will accept it, and he will too. You know why? Because once the winner is declared after all the ballots are counted, all the votes are counted, that'll be the end of it. That'll be the end of it. And if it's me, in fact, fine. If it's not me, I'll support the outcome.
Na huku idadi ya wapiga kura mara hii ikitarajiwa kuwa juu, huenda Wamarekani na dunia kwa jumla ikalazimika kusubiri kwa siku kadhaa kumjua mshindi, kwani huenda baadhi ya majimbo yakachukua muda zaidi kuhesabu kura zilizopigwa kupitia njia ya barua pepe.
On November 3rd, you're watching and you see who won the election. And I think we're going to do well because people are really happy with the job we've done. But you know what? We won't know. We might not know for months because these ballots are going to be all over.
David Muthoka, TV47.
Na sasa tuelekee katika habari za spoti ambapo wanariadha wa humu nchini Hellen Obiri, Faith Kipyegon na Peres Jepchirchir ni miongoni mwa wanariadha 10 walioteuliwa kuwania tuzo la mwanariadha bora wa mwaka duniani katika kitengo cha kinadada. Wanariadha hao, mtazamaji, waliweza kushiriki mbio za nusu marathoni ambazo tuzo hizi, mtazamaji, hazijawahi kuweza kupeanwa humu nchini na hii ni mara ya kwanza kwa wao kuweza kushiriki. Obiri ambaye ni bingwa wa mita 5,000 alishiriki mbio za tatu za Diamond League bila kushindwa, huku Kipyegon akidedea katika mbio 5 alizoshiriki.